Naam, natumaini hujambo msikilizaji wetu popote ulipo, na karibu katika sehemu ya habari muhimu za mwaka kati ya China na Afrika katika kipindi chetu. Mwaka wa 2024 unakaribia kumalizika, na katika mwaka huu uhusiano kati ya China na Afrika umeendelea kuboreshwa na kuzaa matunda mengi mno. Hivi karibuni tukishirikiana na wenzetu wa vyombo vya habari vya Afrika Mashariki, tumechagua habari kadhaa muhimu za China na Afrika. Ungana nami kufahamu zaidi kuhusu matukio gani makubwa yaliyotokea kati ya China na Afrika mwaka 2024. Tukirejea matukio makuu yaliyotokea kati ya China na Afrika mwaka 2024, mkutano wa kilele wa FOCAC uliofanyika Beijing ndio tukio la kwanza lililofuatiliwa sana na pande zote za China na Afrika pamoja na jumuiya ya kimataifa. Nchi za Afrika zimepongeza mafanikio ya mkutano huo na kuona mkutano wa FOCAC umeweka hadhi mpya ya uhusiano kati ya China na Afrika.
Mkutano wa kilele wa Baraza la Ushirikiano kati ya China na Afrika FOCAC ulifanyika Septemba 4 hadi Septemba 6 mjini Beijing. Kwenye mkutano huo uliokuwa na kauli mbiu ya kuungana, kuhimiza usasa, kujenga jumuiya yenye hatima ya pamoja ya hali ya juu kati ya China na Afrika, pande mbili zilipitia historia ya urafiki kati ya China na Afrika, huku zikipongeza mchakato wa utekelezaji wa makubaliano ya mfumo wa baraza hilo na kufikia makubaliano ya kisiasa kuhusu kuimarisha ushirikiano wa pande zote kati ya China na Afrika. Ripoti ya maendeleo ya ujenzi wa pamoja wa ukanda mmoja njia moja ya China na nchi za Afrika iliyotolewa tarehe 29 Agosti imeonyesha kuwa China imeendelea kuongoza kwa nchi ya kwanza kwa biashara nyingi zaidi na Afrika katika miaka 15 iliyopita, huku kiwango cha thamani ya biashara kati ya pande hizo mbili ikiendelea kuongezeka kwa thamani ya jumla ya biashara nje ya Afrika. Mbali na maendeleo ya ushirikiano wa kiuchumi, China pia inafanya juhudi kuzisaidia nchi za Afrika kuboresha miundombinu. Ujenzi wa mradi wa kituo cha uzalishaji wa umeme kwa nishati ya maji cha Karuma nchini Uganda, kilichojengwa na kampuni ya China, ulikamilika Februari 6 mwaka huu. Kituo hicho ni kikubwa zaidi cha kuzalisha umeme kwa nishati ya maji nchini humo. Tarehe 26 ya mwezi Aprili, marais wa China na Tanzania walipeana salamu za pongezi kuadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwa uhusiano kibalozi kati ya nchi zao. Marais wa nchi hizo mbili walikubaliana kuendelea kuhimiza ustawi wa pande hizo mbili na ujenzi wa pamoja wa pendekezo la ukanda mmoja njia moja ili kutoa mchango mkubwa zaidi wa kujenga kwa kiwango cha juu jumuiya yenye hatima ya pamoja kati ya China na Afrika. Wakati huo huo, shughuli nyingi za maadhimisho ya miaka 60 ikiwa ni pamoja na mwaka wa utamaduni wa utalii wa China na Tanzania kwa mwaka 2024 zilifanyika. Ushirikiano kati ya China na Afrika umegusa sekta mbalimbali. Tarehe 8 Machi, mkutano wa 13 wa Baraza la Majopo ya Washauri Bingwa ulifanyika huko Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwenye mkutano huo, nyaraka kuhusu maoni ya pamoja ya kuimarisha ushirikiano wa maendeleo ya dunia ilitolewa na majopo ya washauri bingwa ya China na Afrika. Nyaraka hizo zimefuatiliwa na kupongezwa na jamii mbalimbali za nchi za dunia ya Kusini. Wakati huo huo, rais wa China amefuatilia ushirikiano kati ya wasomi wa China na Afrika. Tarehe 27 ya mwezi Agosti, Rais Xi Jinping wa China alijibu barua kwa wasomi kutoka nchi 50 za Afrika, akiwatia moyo kuendelea kuunga mkono ujenzi wa jumuiya yenye hatima ya pamoja kati ya China na Afrika na maslahi ya pamoja ya dunia ya Kusini. Watu wa kawaida pia wananufaika na ushirikiano kati ya China na Afrika. Tarehe 16 Julai, meli ya hospitali ya jeshi la majini la China Peace Ark ilianza safari yake siku 7 nchini Tanzania na kutoa huduma za kibinadamu za afya, ikiwa ni kituo cha kwanza cha operesheni yake barani Afrika.
Katika operesheni hiyo, meli hiyo ilitembelea nchi za visiwa vya Shelisheli, Tanzania, Madagaskar, Msumbiji, Afrika ya Kusini, Angola, Jamhuri ya Kongo, Gabon, Cameroon, Benin, Mauritania, Djibouti na Sri Lanka. Julai 19, watoto 35 na walezi wao kutoka Namibia, Afrika Kusini, Somalia, Uganda na Jamhuri ya Afrika ya Kati walikusanyika pamoja na watoto wa China kuanzisha safari ya urafiki. Mke wa rais wa China, Bibi Peng Liyuan, alihudhuria na kuhutubia shughuli hiyo ya kambi ya majira ya joto kati ya watoto wa China na Afrika.
Mwaka 2024 ni mwaka usiosahaulika kwa China na Afrika. Ushirikiano kati ya pande hizo mbili umeleta maendeleo mengi yanayowanufaisha watu wao. Tuna imani kuwa mwaka 2025 China na Afrika zitazidi kufanya juhudi kuinua kiwango cha ushirikiano katika hali ya juu zaidi. Basi kipindi kwa leo kinaishia hapa. Mimi ni Zakia Peng. Asante kwa kuwa nami. Kwa heri.